By the way, tulikuwa tunapiga story na beshte yangu fulani successful in life, na tulikuwa tunaongea na yeye nikamuuliza, how do you like, we unachukuliaje venyewe wase wenye wako na do ndio wanaendelea kupata do na wenye wamesota ndio wanaendelea kusota, like matajiri wanaendelea kuwa matajiri and the worst for the opposite. So jamaa akaniambia there's just a thing with having money, because when you have something, it's the only time you can attract a similar thing. Now what the guy was telling me is that you are what you attract, ama you attract what you are. So nikataka kujua nini haswa anamaanisha. Akaniambia the energy, the character, the mindset enye una possess ama enye una carry yourself with tend to draw similar experiences and people in your life, such that hata events maybe wanasemanga if you have a million ni rahisi kupata milioni ingine, if you have 500,000 ni rahisi kupata 500,000, if you have 100 shillings, for the people who are below the pyramid, ni rahisi kupata 100 shillings, and if you have a billion, well, that's self explanatory. So unapata mse mwenye ako na do, like mindset yake iko tu tofauti, na unapata watu wana interact na hawa ni watu wa hiyo class. If they are going to go to a church or a mosque, they, okay, mosque wananga hizo mambo. If they are going to go to a church, wanaenda church moja pamoja, and that's why unapatanga, unasikianga kuna church za matajiri, kuna church za watu maskini. It shouldn't be the literal thing, but that's how the society imegawanya wasee. It's just a funny coincidence of life, but the fact is watu wenye wako na do ndio wanapata do na wenye hawana ndio wanakosa zaidi. Na akaniambia, if you have money, it's so easy to attract money, eh? Just the same way as when you are dating, when you are like, you attract what you are.